Kwa majina kamili naitwa Riziki Abubakar Islah. By professional ama kazi yangu hasa ni kocha. Kocha wa mpira wa miguu. Nilikuwa mchezaji lakini nilistaafu mapema sana. Nimestaafu kucheza mpira kama nilikuwa na miaka 28. Na sababu iliyonipelekea nistaafu mpira, uhaba wa makocha wanawake. Hizi fursa tunazitaja tu, lakini ukiingia ndani huko hakuna wa kutoa hii fursa. Huwezi ukakifanya kitu chochote kama hakuna elimu. Elimu ndio jambo la mwanzo. Kwa hiyo tunaongea sana hapa, fursa kwa wanawake zipo, fursa kwa wanawake zipo, lakini hao wa kuwaongoza hizo fursa zinapatikanaje ndio changamoto. Tena changamoto kubwa sana. Tumesikia hapa mwalimu wetu amesema mambo mengi, lakini tukirudi nyuma aliyoyafanya msaidizi wake ni nani hatumuoni. Kocha amefanya vitu vingi na tuna appreciate hicho kitu, tunakubaliana. Lakini je, msaidizi baada yeye kuondoka yuko wapi? Hatuna. Hapa nikiuliza ni mwenye certificate ya lesson B, wanawake tulokuja hapa ni nani? Anyooshe kidole aseme mimi ninayo lesson B. Tuachie B, hata D tunawahesabu. Hapa Zanzibar tuna Wazanzibar au wakazi tunasema karibia milioni 1 kama na 900,000. Mchanganyiko wanaume, wanawake, watoto. Lakini hao makocha wenye hizo leseni wanahesabika, hasa kwa wanawake. Hasa kwa wanawake. Tunatafuta mchambuzi hapa, hakuna. Ukweli kwamba hakuna mchambuzi mwanamke, kwa sababu hakuna aliyesomea hiyo kozi. Hiyo ni kozi. Hakuna aliyosomea kuchambua mpira mwanamke. Hayupo mtu huyo aliyofanya. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya kitu chochote tunachokijua sisi hapa bila ya elimu. Unapofanya kazi ni lazima awepo mentor, mtu anakuangalia we unaifanya hiyo kazi kwa usahihi, ili na wewe ufikie pale anapotaka yeye ufikie au zaidi yake. Lakini tunasema tu Said Kofi yupo mwanamume mchambuzi, mwanamke yuko wapi? Hatumuoni. Tuna instructor hapa mkubwa kabisa, mwanamke, msaidizi wake yuko wapi? Hayupo. Tutatoa wapi sasa hivyo vizazi vingine? Bila kuongozwa, bila kusaidiwa, tunavitoa wapi? Hakuna. Kwa lazima tuwe tuna mentor anatuangalia, ili huyo role model anasema kwamba mimi role model wangu huyu hapa. Kwa hiyo na mtu anaelewa kwamba kuna mtu fulani ananifuata, basi acha na mimi nimuongoze. Lakini hatuna mtu kama huyo hapa Zanzibar. Tusiambizane uongo jamani. Kuna mtu alisema pale yeye yuko hivi, lakini kuna watu wanampindisha. Hasa na mimi hivyo hivyo niko hivi, lakini sina mtu anayenipindisha. Sijasoma kozi hata moja hapa Zanzibar. Jua ukocha wangu wote niliokuwa nao. Yes, amesema kuna watu wanampindisha, mimi sina. Sijasoma kozi hata moja hapa Zanzibar. Huo ndio ukweli. Na hakuna mwalimu wa kujitokeza kusema kwamba eti mimi nilimsomesha. Nilipata kusoma kozi moja tu nakumbuka ya ukocha, na hiyo kozi alitulipia kipindi hicho Rais Sef Boss, muda Sef Boss alishawahi kuwa rais ule wa ZFF ule jamaa. Alipia yeye, tulipia wanawake watano tukasoma hiyo kozi. Lakini zilizobakia zote zilizobaki mwenyewe ndo nimesoma. Na mimi nashukuru Mungu kwamba hichi nilichokisoma kingi sana nimesomeshwa na walimu kutoka nje. Vidogo vidogo tu. Kiukweli nafanya kazi katika shirika moja laitwa CSC. Nafikiri Cheupe analijua. Coaches a Continent Across. Makao makuu yake Uingereza. Hao watu ndo wamenisomesha karibia miaka 6 namna ya kuwa kocha bora.
Tunahitaji fursa zitumiwe. Tunazitumiaje? Mimi natumiwa na Waingereza, Wazanzibari wako hapa hapa, hawajaweza kunitumia na sijui labda hawako tayari au hawajaelewa ni namna gani inatumika. Lakini hao CSC wananitumia wako Uingereza, lakini wananitumia mimi hapa Zanzibar. Na nashukuru Mungu, alhamdulillah, mambo mengi yanaenda kwa sababu ya wao. Na huyu jamaa alivyotaja kuhusiana swala la kozi la uchambuzi imenifurahisha sana. Katika nia ambayo niko nayo ni kwenda kuanza kusomea kozi ya uchambuzi. Najua mpira kwa sababu nilicheza, lakini I need more knowledge. Bila hiyo elimu huwezi ukachambua kitu chochote. Utakuwa unatutolea maelezo tu pale, kitu ambacho senyewe tunaweza tukakisema. Unaweza kusema kwamba yule kipa ule mpira hakuudaka, kwani hatujui kazi ya kipa ni kudaka? Tutolee kwa nini ule kipa ule mpira hakuudaka? Pengine alikuwa na endurance ndogo. Hicho ndo tunachotaka. Wachambuzi Uingereza hawachambui vitu ambavyo tunaviona sisi, wanachambua kosa, original offense, kosa la mwanzo lilipotokea hilo goli likapatikana. Akasema hajaokoa. Nani ameanza kufanya kosa? Hatumuoni. Kwa hiyo hakuna fursa itakayotumika kama hatuna elimu. Ukweli tuambizane, tuanze kusomeshana, tuanze kuelekezana majukumu ya kazi, kazi zinavyofanywa, ndivyo hivyo tutakavyoenda. Nchi inaendelea kwa ajili ya watu wasomi. Elimu ndio inaendeleza nchi. Nchi zote tulizoziona zimeendelea zina wasomi wengi, zina wasomi. Huo ndio ukweli, kwa sababu unapokuwa msomi maarifa yanaongezeka. Ukifanya kitu unafanya kitu tofauti na mtu ambaye hakusoma. Kwa hiyo tuongeze walimu kwanza, watu maarifa yao yawe makubwa, ndipo sasa tunaanza kusema hapa sasa fursa zitumike. Fursa zitumike. Nakumbuka mwaka mmoja ilitokea FIFA hapa walisomesha administration. Bara wakasomesha wanawake karibia 50. Zanzibar siku ya kwanza tulienda 20, siku ya pili sio alienda ngapi? Mimi sikubahatika kuingia hiyo kozi. Lakini mpaka ile kozi inafungwa wameishia wanawake 13. Sasa wewe jiulize, kama Tanzania bara wamesomesha 50 wakamaliza full course, sisi wiki moja tumefika wanawake 13. Na wenyewe tulikuwa 20, wenyewe tulikuwa 20, yani ujumla kozi 20. Kwa hiyo nawaombeni wanawake, wasichana na watoto pia wa kike, tuwahimizeni watu kujifunza vitu ambavyo tunataka kwenda kuvitumia. Sio mtu anasema mimi nataka kutumia hii fursa. Fursa gani ya michezo? Basi soma hiyo michezo, isome kweli kweli yani. Yani hata usipate mtu akukuimbisha kusema kwamba hapa wewe ulisoma hivi na hivi na hivi na hivi, ni uongo. Mimi nataka kuwa dokta, basi mpelekeni a focus kwa dokta. Mimi nataka kuwa mwanauchumi, mpeni fursa ya mwanauchumi, mpe fursa za kimwanauchumi kabisa azipate.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.